Yaani hapa lazima nikifika pale baba ajue kwamba nimeingia na fashion. Yaani anaenda anakula vitu vya watu, ajue kwamba mimi msanii Rebeka niko hapa wakati natafuta mzungu na mimi anipeleke huko nje. Mi nimechoka kukaa huku, nakutana na kina Aaron kila wakati, ananiambia ananioa, ananioa, ananioa kwa maneno, hata afanyi yale anayotakiwa kweli aweze kunioa. Anafikiri mimi Rebeka eti nimekatwa akili. Lazima niende hapo kwenye hiyo baa kwanza nikamwambia baba asugue sufuria vizuri zaidi. Nani alimwambia ale pesa yote hiyo? Mi ndo msanii Rebeka. Si ametangaza kwamba mtoto wake ana pesa za kumlipia mapesa yote hayo. Ngoja sasa nikamwonyesha show moja kali sana. Na hapa nimepata kiwawawa, nina lingongingo na kamkia nikaongezea. He, dunia itasimama. Nakwambia tena dunia itasimama. Mi ndo Rebeka. Hivi mjomba, nikuulize kweli mjomba, wewe wakwenda kunitafutia ule ombaomba ndo ukaniletea ndo mume ambaye umeniambia kwamba umepata? Mjomba, hivi unanitafuta nini lakini mjomba? Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu hivyo mjomba? Kwa nini ulienda kule ile hela yule ombaomba? Alafu ombaomba mwenyewe kumbe hata sio mlemavu, sio kitu gani? Anakaa barabarani anaomba kutwa nzima, babu anatembea vizuri kabisa na ana nguvu zake. Eh? Hivi we mzee una matatizo gani mjomba wangu? Eh? Inabidi nimpigie simu mtoto wako aje aone vituko babake anavyokuja kufanya. Yule Farida, yule Frida anatakiwa aje, sijui Farida sijui Frida, unajua na wewe na mama yake, kwa sababu sikumzaa nikampatia jina. Manake mjomba umezidi, mjomba umekuwa Mission Town. Mjomba, ni maisha yako unayoishi magumashi, kila kitu magumashi kwako. Una shida gani mjomba? Eti kweli wewe wakwenda kunipeleka mimi kwa yule ombaomba? Hey.
Umwite Farida, usimwite Farida, aje na kikundi cha kina Farida wenzake. Farida ni mtoto tu kwangu. Ngoja nikwambie wewe, kama ulivyokuwa wewe. Tatizo lako Zuena, unataka wanaume wenye pesa, na hao wanaume wakija mbele yako hata uwaoni. Umesikia wewe? Unanisikia vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe Zuena, umekaa hapa tu kila wakati, kazi kupika ugali, ugali wenyewe hata uivi vizuri, na ndio maana kila mahali unapoenda unakuwa unafukuzwa. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie, yule mwanaume unayemwona ana pesa za kila wakati, anakaa na pesa, na ndio maana wakati wote unamuona akiwa anatembea anakuwa na kile kibobo cha kukusanyia pesa. Umeenda nyumbani kwake, umepaona nyumbani kwake namna ambavyo amecheka vizuri, ama umekaa tu unapiga kelele kama poyoyo mjinga hapa? Usiwe mjinga Zuena, fanya kinachotaka.
Mjomba, mimi hayo maneno yako unayozungumza sitaki kuyasikia, na unajua kabisa Zuena sijakubaliana na hicho kitu ambacho unachokisema. Na nikwambie tu mjomba, huyo Farida nitampigia simu, nitampigia simu na kuambia tena mjomba, na hizo ndevu zako mjomba. Nilifikiri mtu ambaye ameenda umri ni mtu mwenye akili timamu, lakini mjomba wewe unazidi kuwa kama mtoto vitu unavyovifanya. Eh? Mjomba, yule mwanaume kwanza ananuka, ananuka choo cha mtoto. Kweli ndo unaniletea mimi eh? Kweli mjomba, afadhali yale ya upara, haya ya huku yanashangaza zaidi. Na nikwambia tu mjomba, kuolewa siolewi na mahari kama umekula mjomba. Ndo maana nampigia simu Farida aje akaolewe na huyo mzee kama yeye atakubali. Lakini mimi Zuena hapa sibanduki, na ninajua katika haka kakibanda nina pesa yangu ya mahari imejenga hapa. Kwa hiyo usinichagize mjomba, na sitaki huo ujinga kabisa kabisa yani.
Nakwambiaje, haka kakibanda kakuhusu hata kidogo, hata kidogo, eh? Nani anayepokea mahari? Si mjomba na watu wenginewe. Ulitaka ule mahari yako wewe, kwani wewe ulijizaa mwenyewe ukajibeba mwenyewe? Mimi niko badala ya mama yako mzazi, tena usiniletee upumbavu hapa. Unajua Zuena, kitanga na njia wewe, eh? Ndio maana kila mahali unapowekwa hukai ukakalika kwa sababu ya wewe, yaani umeumbiwa utanga na njia. Nimekupatia wanaume wa maana, ukakae ukatulie, hutaki. Kwani ule mwanaume umemwona mchafu, uchafu wake wewe unakuhusu nini? Ananuka kama choo, hicho choo kinakuhusu nini? Wewe unatakiwa ukae pale kama mke, na kama unaona ananuka vibaya, si ukamuusafishe sasa. Mnaendana nyinyi, kwa sababu wote niliokutafutia ulishindwa kuendana naye, lakini yule inawezekana ukaendana naye vizuri kabisa, kwa sababu mnaelekeana hata tabia zinaelekeana.
Tutaona mjomba, tutaona mimi na wewe nani zaidi. Ngoja tuone, ligi iendelee. Unajua ngoma ikivuma sana inakaribia kupasuka. Mwangalie kwanza.
Nilikwambia nini? Eti nilikwambia nini? Nilisema kitu gani? Nadhani wewe vitu ambavyo ninavyokuambia huwa huviweki katika akili yako. Hasa ninachokisema huwa kausikilizi, huwa unajinyakulia maamuzi mkononi na kuamua kufanya kile unachokitaka. Ni nani huyo ambaye amekuja hapa nyumbani kwangu? Ni nani huyo ambaye ameleta mbariga zake ananguruma nguruma katika nyumba ya mwanaume mwenzie? Eti Maua. Maua, nilishakwambia kama unaona kama huwezi kukaa na mimi ni bora kuondoka mapema kabisa na sio kuanza kunigeuza mimi kama mwanamke mwenzio, kwa sababu mpaka inafikia hatua ya wewe kumleta mwanaume katika nyumba yangu ni kwamba wewe una maamuzi mabaya ambayo yanakufanya kwamba uweze kufikiria kwamba unaweza ukanifanyia kitu chochote na nikaweza kukaa na kuvumilia. Unaniona kama mjinga vile, eh? Si ndio? Nataka kujua ni nani na amekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu.
Hivi we Arthur, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Sikiliza nikwambie Arthur, tena nisikilize kwa makini na akili kukae. Arthur, mimi sio mtoto mjinga. Aliyekuja hapo ni mume wangu wa zamani anaitwa Chris. Umefurahi sasa? Na amekuja kuniletea talaka, anataka tupeane talaka, na mimi sitaki kumpa talaka kwa sababu mimi ni kama mtu mzima na nina maamuzi yangu binafsi. Nimekwambia kukaa na wewe hapa hakumaanishi kwamba ndo uanze kunipeleka kama kitoroli kidogo. Mimi nina maamuzi yangu Arthur, unatakiwa ulijue hilo, na mimi ni mtu mzima, sipangiwi ni kitu gani ambacho cha kufanya bwana. We vipi bwana? Kila wakati ni kunipigia kelele tu, kunipigia kelele. Kwa nyumba gani ambayo uliokuwa nayo Arthur? Ama ni kwa sababu tu umenisitiri hapa, umeniona basi Maua sina mahali pa kwenda, basi wewe mwenyewe kiroho papo, yani umekaa kabisa, yani umegangamala, unaona sasa uanze kuninyosha, si ndio?
Sasa sikiliza nikwambie, maadamu amekuja kudai talaka mwenyewe, nataka umpatie hiyo talaka kama unataka kuendelea kukaa hapa na Arthur, na nataka nikuone ukiwa una saini. Lakini kama hutaki kuendelea kukaa na mimi, uanze kupaki vitu vyako na kuondoka kutafuta nyumba nyingine kama ulivyozoea kutembea kwa mabwana tofauti tofauti, uende akakuoe. Umesikia wewe? Sio hapa nyumbani kwangu, na sitaki kumwona hapa tena. Akija anachukua talaka yake na kuondoka. Kama unataka kuwa mume wa Arthur, Arthur ndio mwanaume ninayenguruma huku ndani na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaruhusiwa kunguruma. Mimi ni simba. Usinione kwamba ni meza yako ukafikiri kwamba unaweza ukanifanya chochote unachokitaka, na nikigundua una mwanaume mwingine, umesikia wewe, nitakata hiyo kichwa yako, itakuwa ni halali yangu. Usifikiri ni ule Arthur mjinga mjinga ambaye ulikuwa umembeba kizorotesho huko nyumbani kwako. Umesikia?
We mzee, nahisi una kichaa, una kichaa nakwambia tena. Kwani mimi mali yako? Eti ukigundua umenioa wewe kwa ndoa gani? Umeniweka huku ndani kama pambo, halafu na kazi ya kukupikia kila wakati unakuja unanitishia. Arthur, nimechoka na vitisho vyako. Kama we mwanaume kweli, onyesha wanaume wako, nikuonyeshe na mimi namna ambavyo ninaweza nikatibuka nyongo, kwa sababu nimechoka na wewe, kwa sababu naona sasa hivi pia unaanza kunikalia kichwani, unaanza kunivuka kichwa, si ndio? Nyumba yako nyumba yako, hata mimi mwenyewe nafanya kazi katika hii nyumba, kwa hiyo itabidi uanze kunilipa, kwa sababu mimi sasa hivi natumika tu kama mfanyakazi na wakutishiwa matishio. Kwanza naishi bila amani. Kitu gani? Nyumba gani? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, yule bwana namdai pesa yangu. Atakaponipa pesa yangu nitaondoka katika haka kajumba kako ambapo unakuwa unapiga kelele kila wakati, na wala sitorudi.
Sasa utakula jeuri yako. Nikitoka kazini nikirudi hapa nisikukute hapa ndani hata mara moja. Utabeba hivyo vibegi vyako na kuondoka sasa hivi, nisikukute, na kila kitu changu nikikute kiko sawa. Umesikia? Hizo pesa mtaenda kugaiana huko na sio katika nyumba yangu. Toa uchafu wako hapa, mwanga mkubwa wewe, kisirani na mkosi.
Ha? Yamekuwa hayo. Watu wengine bwana, sijui hata wakoje. Sasa wewe kwenda kuingilia ya maswala yangu kwa bosi wewe ilikuwa inakuhusu nini? Kwani ungepitisha tu ingekuwa kitu gani? Yaani mpaka uweke, yani uonekane na wewe kwamba una kacheocheo hapa ofisini au unatembea na bosi nini? Tuambie tujue, maanake hatukuelewi.
Kimbelembele ulichokuwa nacho ni cha hali ya juu. Wafanyakazi wengine wanaogopa kukufuata, lakini mimi Teresia siwezi kuogopa kukufuata. Naogopaje kukufuata? Kwa sababu gani? We una nini? Una kitu gani? Acha kimbelembele. Tena ukiacha hicho kimbelembele chako kipumzishe sehemu, kwa sababu mimi unanikera, unanikera tena unanikera sana kwenye mambo yangu. Shoga yangu, usiyaingilie. Yaani ulivyokuja tu hapa ofisini tulianza kuiona nuksi nuksi. Dada upendezi tena, wala hata uvutii. Nikwambie tu, jitizame na ujisasambue huko.
Kwani shoga yangu we nani? Umetokea wapi kwanza? Kama vile umeangushwa kutoka huko ulikuwa unawanga. Sikiliza nikwambie, mie naitwa Sikinde Grayson. Niko hapa kukagua projekti zote ambazo mnafanya. Aha, mlikuwa mmezoea kupitisha magendo, si ndio? Wacha nikwambie, mimi nimekuja, mambo lazima yanyooke, lazima niyanyoshe. Nimeona mikunjo. Ah, ulifikiri shati la shule lapigwa mikunjo hii? Dada, hii ni section ya kunyooka. Kama mlikuwa mmezoea kujipatia vipesa vya magendo, ndugu yangu, vipesa vimekata. Na huo uwanja wako uliopaka kama wa kumwombea mume msamaha aliyekataa kutoa matunzo, hapa kwangu hauna nafasi. Ni kazi tu, fanya kazi kama inavyotakiwa. Kazi ziwe nyeupe, sio kazi nyeusi, ndugu yangu eh? Kazi nyeusi kama kinu cha mganga vipi bwana? Mbona unanishughulisha? Mbona nitishia? Mie mwenyewe Mswahili kuliko unavyozani, na bora hao wajinga wenzako waniogope, kwa sababu nitawasagura mmoja mmoja. Mwendo
Nikwambie tu, yaani hapa pata kushinda. Walikuja wenzako kama wewe, wenye kimbelembele zaidi yako wewe, lakini wako wapi? Wameondoka, tumewaondosha. Na nikwambie tu Teresia, ndo kazi yangu hiyo mimi. Nitakuwekea kitu na hautosahau katika maisha yako. Nikwambie tu, wa kuitwa Sikinde, sisi ndo wazee wa kazi. Umetukuta katika ofisi zetu tunafanya kazi zetu, alafu unataka kusema kitu gani? Yaani unajikuta wewe kama mwamba sana, yaani unajikuta wewe kama vile yani ndo wa kuogopewa. Nikwambie tu Teresia mwenzangu, waga sijaogopa kama jina langu lilivyo, Tere sitetemeki, yaani niko imara kama tere. Upo? Nikwambie tu, yule bosi kesho kutwa tu ataanza kunisikiliza na pesa nitaipata. Kama umekuja kufanya kazi hapa kwa kunyooka, wewe fanya kazi zako za kunyooka, niachie Teresia magendo yangu yapite. Hizo ndo projekti zangu. Ulitaka nife njaa mjini? Dada, hebu pumzika, kaa kwenye kiti, pumzika, tulia ndugu yangu, tulia tu kuonye.
Najionea makubwa, mtu mzima anabwabwaja kwa kushindwa kupitisha projekti zake. Kama kweli unajiweza, unajibeba, pitishe hiyo projekti niione. Kama yule bosi atakupitishia. Mimi ndo kiongozi wa kupitisha project. Bosi hawezi kusaini kitu ambacho mimi sijasaini. Inawezekanaje? Siwezi kufanya huo ujinga. Hii kampuni ni lazima inyooke. Na kwa taarifa yako, unaniona hapa leo Sikinde nimekuja kama hivi. Kesho kutwa director, ndugu yangu. Watu wenye nyota zetu, sio wenye nyota za ukakasi kama uliokuwa nayo wewe Teresia. Ha? Nilikuwa nasikia Teresia kiboko, nikasema ngoja nikutane na huyo Teresia. Kiboko chenyewe ndo hichi. Ha? Kiboko kimeng'olewa meno. Shoga yangu bwana wewe. Hebu nenda bwana, usinipotezee muda, nina mambo mengi ya kufanya. Sina muda wa kukaa hapa na kushangaa shangaa na wewe. Manake wewe mwenyewe yani sura yako yenyewe imeshakaa kushangaa. Nikikaa hapa nitakuwa napoteza muda tu.
Huyu msichana anajiamini nini? Anajiamini nini namna hiyo? Hivi ananijua mi vizuri? Ofisi nzima inaniogopa. Hayanijui vizuri. Nitamweka kwenye nafasi yake. Wacha aone. Anacheza na moto eh? Utamuunguza. Hanijui vizuri kweli. Watu hawajamwadisia, hata hawajamwambia. Yaani anajiamini kabisa, amejibeba. Amewezaje kukataa kupitisha projekti yangu? Sasa hivi ungekuta nimepata pesa. Haiwezekani, siwezi kumruhusu. Huyu nani? Inabidi nimchunguze kwanza, niende kwa utaratibu, halafu nikishamjua ta namwinda tu na kumpakua. Ngoja ataona. Mimi ndo Tere bwana, wa kuitwa Tere, naogopeka na ofisi nzima. Zazi, pole mpenzi wangu, leo nimekuchelewesha dukani kidogo, wateja walikuwa ni wengi, lakini pia nashukuru kwa kuja kunichukua na kunisubiria. Nilidhani utaniacha niweze kupanda daladala, pia nisingelalamika, lakini umekuja mpenzi wangu. Dadi, nataka nikushukuru, umenibadilishia maisha. Hebu angalia wateja walivyokuwa wengi.
Yaani biashara inanyooka na kwa kweli mabadiliko yanaonekana Daddy, sio kama tulivyoanza. Lakini pia nashukuru kwa ushauri, kwa sababu umekuwa ni mshauri mzuri katika biashara yangu na pia umekuwa ukiniongoza. Nakushukuru sana. Lakini Daddy, nataka pesa itakayopatikanika niongeze duka jingine. Najua mwanzoni ulikuwa unapenda niendelee kulisimamia lile, lakini nataka.
Claudia mpenzi wangu, ngoja nikwambie, hakuna haja ya kuongeza kaduka kengine pale. Tunaweza tukafanya ikawa ni mall, ni pakubwa, ukaweka product zote unazozitaka pale. Lakini pia nimepata wazo, kwa nini tukamfaidishe mtu? Tunaweza tukanunua ka kiwanja ketu mjini na ukajenga mall kubwa, ukawa haulipi kodi na ukawa unaongeza vitu zaidi na zaidi na ukaweka na vitu vingine. Mpenzi wangu, nimeridhishwa na namna ambavyo unavyofanya biashara. Nimeridhishwa na namna ambavyo jinsi ambavyo unajua kusave pesa. Unajua Claudia, mwanzoni nilikuona ni mtoto mwe, nilikuona ni mdogo, lakini sasa hivi nakuona ni una ndoto kubwa na utafika mbali. Nikwambie tu, na wakati nikikuangalia nimewaza kitu kimoja.
Daddy, umewaza kitu gani tena? Kwani nimekuuzi? Daddy, sikiliza nikwambie, unachokizungumza ni sahihi kabisa, lakini naona hiyo itakuwa ni project ya muda mrefu, kwa sababu mpaka nikusanye pesa badala ya kuizungusha katika biashara, ina maana kwamba itabidi ni sevu ili niweze kununua kiwanja na kisha nijenge. Sasa hela ya biashara itatoka wapi tena? Ina maana biashara itakuwa haitanuki kwa sababu naitumia biashara ile katika kufanya vitu vingine. Daddy, najua kiwanja ni muhimu sana na kuwa na sehemu yangu pia ni muhimu nikiwa silipi kodi. Lakini nitakapoongeza duka la pili, ina maana nitapata pesa nyingi zaidi, faida nyingi zaidi ambazo zitanisaidia na mimi.
Claudia mke wangu, tokea umejua namna gani ya kuitafuta hiyo pesa unavyoitafuta kwa uchungu, yaani ni kama ilikuwa imekupotea miaka 7 iliyopita. Ngoja nikwambie kamami, kwanza nimefikiria jambo wakati unazungumza. Pesa ya ujenzi nitatoa mimi na pesa yako ka kiwanja nitanunua mimi, na lakini itakuwa ni sehemu yako ya biashara, kwa sababu umenionyesha kwamba wewe unaweza ukawa, yaani ni zaidi ya kile nilichokifikiria. Nikwambie tu Claudia mke wangu, hata pale ofisini nataka nikuandike kwenye mambo yangu ya urithi, nataka nikuandike. Najua wewe ukisimamia vizuri vile ambavyo nilivyoviandika pale, lazima vitaenda vizuri, vitaenda vizuri. Wanasema kwamba unaweza ukamwamini mtu ambaye ni mke wako zaidi kuliko hata watoto zako. Wale watoto wanaweza waka.
Daddy, nashukuru kwa kuniwazia mema. Nashukuru Daddy kwa kunifikiria. Lakini Daddy, sijui namna ambavyo umeandika katika urithi wako. Kumbuka pia una mtoto wako, usimsahau. Yawezekana kwamba labda amekukosea ama amekuvunjia heshima, lakini usisahau kwamba ni mwanao. Sitaki kuchukua nafasi yake nikaja nikajiweka kwangu, kwa sababu najua leo au kesho ukiwa haupo, hiyo italeta shida kwangu. Daddy, unajua mimi nakupenda na nakuthamini sana, lakini Daddy, pia inabidi pia ufikirie vizuri. Sikupangii, lakini wewe ndo ambaye unajua. Daddy, nakupenda mpenzi wangu. Asante Daddy.
Oh, Claudia, sitaki tuyazungumzie hayo. Yaani mimi ukinipa ako kabusu mserereko, yaani moyo wangu wote unakuwa ni burudani mama. Usiharibu siku yetu nzuri kwa kuleta habari nyingine. Eh? Yule mtoto hapana, sitaki kukumbuka hayo. Sawa mke wangu, nitalifikiria tena.
Na pia nimefikiria, nataka tuoane, nataka tuoane, nataka upange siku, ita watu wachache tuweze kufanya ndoa yetu takatifu. Umesikia jinsi ambavyo ninavyokupenda? Nataka tuoane.
Sawa dadi, nafurahi kwa kuniwazia mema. Nashukuru sana dadi, nakupenda mpenzi wangu sana tu.
Baba, nimeona hiki kibaki kinachokuja ni kituko cha